Ya Jinsia, Utamaduni na Huduma za Watoto imetoa wito wa ubia wa juhudi katika kushughulikia changamoto za mara kwa mara za machafuko yaliyoshuhudiwa katika shule za upili nchini. Akizungumza katika kaunti ya Baringo, Waziri Hannah Cheptumo aliwahimiza wazazi kuwajibikia kikamilifu malezi ya watoto wao. Tilio Marco na maelezo zaidi.
Waziri wa Jinsia, Utamaduni na Huduma za Watoto Hannah Cheptumo alifanya ziara ya ghafla katika shule ya upili ya Mogotio Township katika kaunti ya Baringo siku moja baada ya miili ya wanafunzi 16 wa shule ya upili ya wasichana ya utumishi walioangamia katika mkasa wa moto kukabidhiwa kwa familia zao kwa ajili ya mazishi. Ni hapa ambapo Cheptumo alisema ni kupitia juhudi za pamoja, huku wazazi wakilichukulia jukumu la ulezi kwa uzito pamoja na kuwaelekeza wanao, ndipo machafuko yaliyoshuhudiwa katika shule mbalimbali nchini yatakapoweza kudhibitiwa.
In the evening, as a parent, take time to talk to that child. Over the weekend, speak to them. When they are in church, we are also asking the faith-based organizations to also ensure that they organize programs that can speak to the issues that affect these children.
Kauli za Cheptumo ziliungwa mkono na askofu mkuu wa jimbo la Mombasa Dominic Kimengich.
As we can see now with our children, it's so unfortunate and very sad that even we lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values which our young people should have.
Cheptumo aidha alitoa wito wa kuwekwa kwa mikakati mwafaka ya ushauri katika shule za sekondari ili kukuza nidhamu, ukuaji wa kibinafsi pamoja na ustawi wa jumla wa wanafunzi.
What we need to tell our children is it is important for them to know that it is about their life. Education is the greatest equalizer. You can be in the best boarding school in the country, but a child from a day school can come and overtake you just because they have decided them they will remain in school.
Wakati huo huo, wadau wa elimu katika kaunti ya Migori wanatoa wito wa mashauriano ya wazi na mwafaka baina ya walimu na wanafunzi katika taasisi za elimu nchini.
Kata chasho.
Akizungumza kwenye hafla tofauti, seneta wa kaunti ya Kakamega Dr. Boni Khalwale alipendekeza kurejeshwa kwa adhabu ya kiboko shuleni.
Kitu yenye iliondolewa na bunge iliyopita katika shule ya kutoa discipline kwa shule, tunataka irudi. Mtoto akiwa mkora apate kiboko akwende huko. Na wewe mzazi, kama hutaki mwalimu achape mtoto yako, chukua mtoto yake, wewe enda na yeye nyumbani, waje watoto wengine wabaki kwa shule.
Tilio Marco, Dira ya Magwiji.